Niko na kaimu afisa habari wa klabu ya Azam FC HASHEEM IBWE Shehe, leo ametilia kanzu na kilemba. Sio kuna issue gani, lakini leo ni Disemba 9, siku ambayo wa taifa la Tanzania tunaungana kwa pamoja kusherehekea ile siku ya uhuru wa Tanganyika ambayo ilipatikana Disemba 9. Na leo Azam FC kwenye michuano ya kombe la FA ifanikiwa kumfunga Malimao FC goli 9-0. Kwa nini goli 9 na zisiwe hata chini ya hapo au zingepita ile goli 9? Sheikh HASHEEM IBWE atueleze tu nini kimejiri. Al Ustaz, assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا تمام في قطر من ال World Cup. أيوة في Chamazi Stadium، Malimao Juice من الحمحم kukamua. Tumewapa 9, wameenjoy, kila mtu amefurahia. Kwetu sisi ni ushindi mzuri. Nafikiri kila mchezo kwa sababu na count kwamba tunahitaji kushinda kila mechi na hili ni kombe miongoni mwa makombe ambayo tunayataka. So tulistahili kushinda leo na tumeshinda kwa idadi ambayo mashabiki wetu wote wamefurahi, lakini mashabiki wao wameogopa.
Ulikuwa ukiuliza kwa nini 9?
9 leo ni sikukuu ya uhuru, eh? Leo sikukuu ya uhuru na taifa halitakiwi kuingia aibu. Sisi tunabeba miongoni mwa rangi ambazo ziko kwenye bendera, rangi ya blue ambayo uhalisia inawasilisha vyanzo vyetu vya maji, sio bahari, mito, maziwa na vinginevyo. Kwa hiyo kwa ukubwa wake tuliona, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa hiyo rangi, ngoja tuwape Watanzania furaha, tuache alama kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 kwenye sikukuu za uhuru Azam FC ilicheza dhidi ya Malimao FC na ikawapa 9 kama kiashiria cha ile tarehe, ikiwa ni wabeba dhamana wa alama kubwa zaidi inayoashiria maji kwenye bendera yetu yenye rangi nne ya Tanzania.
David pamoja na Kachwele kutoka Under 20 wanakuja. David ana assist, David anafunga, Kachwele anafunga na kuassist.
Mimi kwanza Kachwele nampenda, lakini nampenda zaidi Devi. Mimi napenda watu wajanja wajanja uwanjani, mawinga wajanja wajanja. Yaani mimi napenda watu waongo waongo. Football ina watu waongo wengi. Wa kwanza Abdul Suleiman Sopu, Ibrahim Ajibu Azam FC, Tepsi Evans, waongo wote wa mpira, Yaya Zaidi, wote waongo waongo wa kwenye mpira. Watatu mwingine nani? Devi. Devi naye ana hiyo michezo. Naye mwongo mwongo. Yaani lazima uwe cheating cheating, uwe mjanja mjanja. Na that's all about football. Kwangu mimi nafurahi kama ambavyo tumepata nafasi vijana wachache kusimama kwenye mihimili ya timu kubwa Tanzania, kama kwenye ngazi za uafisa habari, manager. Manager wetu sisi wa timu kubwa anaitwa Rashid. Ni mdogo na alikuwa anacheza timu ya vijana hapa, unfortunately alishindwa kuendelea na mpira, amekuwa manager. Kwa hiyo kuona nafasi zinatoka kwa vijana kama hivi, wanapambana, wanaonyesha na wao kwamba wanahitaji kuwa sehemu ya senior team, inafurahisha. The likes of Tepsi Evans. Kwa hiyo tunaweza kuona Devi na Kachwele very very soon, pengine watapata nafasi zaidi Kombe la Mapinduzi Zanzibar, tukawaona huko. Lakini sisi tunafurahi kuona timu imeshinda. Watoto wadogo walishika na wao usukani wakaendesha endesha kidogo, na waliokuja Malimao wamecheza vizuri, wamecheza kwa kutuheshimu, ni wamekosa endurance, wamekosa kuna kitu wamekikosa, ustahimilivu tu kidogo. Unajua mikiki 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 ilikuwa mizito, yani tulikuwa tunakuja kweli. Wameingia kwenye taa, wamejaa kwenye mfumo hybrid grass, kila mtu ameenjoy, tumepiga kwenye mshono. Umeelewa sijui. Waliingia hapa wakiwa wamewatoa Mwadui nafikiri magoli mawili. Kwa hiyo discipline waliokuja nao walikuwa wanajua kwamba wanaweza kuwafunga pia Azam FC, lakini imekuwa tofauti. Tumeondoka na clean sheet, tumeondoka na idadi kubwa zaidi ya magoli 9. Timu pekee iliyofunga magoli mengi kombe la shirikisho mpaka sasa. Changanya timu zilizocheza hata michezo mitatu au sijui miwili yote. Sisi tuna magoli 9 na tumecheza mechi moja.
Na tayari mchezaji ambaye alishaifunga magoli mengi msimu uliopita kwenye FA, magoli 9, ameanza magoli 2 leo na assist 1.
Unajua hiyo sio story hiyo, eh? Unajua hiyo sio story. Abdul Sopu hivyo vitu.
Kwa sababu hakufunga tangu ajiunge na Azam FC.
Sopu hivyo vitu kashazoea. Sopu kashazoea hivyo vitu hivyo. Yaani Sopu hata tukimpeleka timu yetu ya vijana ikapangwa hapa kucheza kombe la shirikisho na timu ya juu, Sopu anamaliza mambo madogo tu. Vitu fulani havimsumbui vidogo sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi kumuona Sopu kwa sababu anafunga kwa sababu namshabikia. Mimi nampenda Sopu. Nimeona amefunga, ameassist, we are all happy.
Ulitweet screen protector, sijui hash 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 gani, sijui Zanzibar finest, hiyo Januari sijui itakuwaje.
Si dirisha limefunguliwa la usajili?
Sasa Hasheem umewatweet kama wachezaji wote wa watu.
Mimi sijaandika jina la mchezaji wewe. Nimejiandikia zangu tu pale.
Inajieleza.
Nimejiandikia zangu screen protector, golini, kati ataziba Shakman, Shakman atamaliza pale Shakman.
Pembeni kuna mwana fainali wa CAF Champions League, umenielewa sijui. Juu anacheza Faila Sohfi Zanzibar Finest. Wapi nimetaja mchezaji wa mtu? Mimi nimefurahi kuona kwamba watu kumbe wanajua tunachokitafuta na tutakipata, tuseme inshallah.
Sasa kule kombe la dunia.
Tuseme kwanza inshallah.
Wewe unataka kunichonganisha na watu, mimi sisemi. Wewe kombe la dunia timu gani mwenzangu?
Timu yangu Argentina, mimi ni shabiki wa Lionel Messi na naamini kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa wa dunia msimu huu na Lionel Messi anakwenda kustaafu kwa heshima.
Nikajua la Brazil. Wapi ni mmoja wa Brazil, maana wameloa.
Wameloa eh? Wamefungwa leo.
Wameloa.
Brazili sio samba lile sio samba kwamba capoeira ile wangecheza capoeira. Sio kila mchezo capoeira, michezo ya watu wazima, watu wakubwa. Wasubiri waone Argentina tukiwa tunacheza.
Watuachie Wafaransa, Argentina mna nini episode?
Haleluya.
Amina. So maliza hivyo na HASHEEM IBWE, kaimu afisa habari wa klabu ya Azam FC. Goli 9 kibindoni kwa 0. Zaina Mohamed hapa nyuma ya kamera Jackie Voice.